President akamaliza mkutano. Sikutakikana niende pale. Sitaki niseme yale mambo hapa vizuri. Kwa sababu
Haukutakikana ufike Njukini kwa ajili ya launch ya barabara.
kwa ajili ya ile maneno.
Kuna watu walikuwa wanakuzuia.
Kuna watu ambao walikuwa wanaona nikienda pale ni kama ninaenda kuweka vijana wamzomee president. Na hiyo tabia mimi sina.
Walifiwa enda kumobilize.
Nilizuiwa kwenda. Wacha niseme hivyo.
Kwenda pale Njukini.
Na nikawa hold for sometimes somewhere hadi walipoona kama mkutano inaisha ndio
What?
niliambiwa you can go.
Kwa hivyo uliweza kushiki.
Na nilipotoka, listen.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hiyo ni kubwa. Kwa hivyo ulishikiliwa mahali ili usifike.
Niliitwa mahali kikao ambao haikuwa muhimu. Na nilipoenda the meeting ilikuwa tu ni story.
Walipo kuisha.
In fact, it was like a summon. We need you somewhere. Na nilipoenda actually nilirespect kwa sababu ni ofisi ya kiserikali. Nilipofika pale I thought kuna kitu muhimu nimeshtakiwa ama nini, lakini mimi nilikuta ni story tu, story tu. But ilipofika mwendo wa saa 4 nikaambiwa we can go, we will call you again next time. Nika realize kumbe Ilikuwa ni plan ya kunizuia nisiende Njukini.
ilikuwa ni kuwekwa.
Cause maybe they thought niko na mpango ya vijana wazomee Mheshimiwa Rais. Mimi sijaomba na mimi nimelewa na mama ambaye atakagi mchezo. Even till today mamangu hapendi mchezo. Lakini anyway nilighafilika sana. Nilitoka nikaenda kwa sababu nilikuwa nataka nikifika kule niende shambani kwangu. Hiyo siku nilikuwa na plan ya kwenda shambani. But it happened like that na nikaenda nikaona zile vitu zilikuwa, then nikarudi. Hata hiyo shamba sikuenda. Chana nayo. So ile mkutano rais alileta hapa ilikuwa ni ya kulaunch barabara.
Ndio.
Tumeumia na barabara kwa muda mrefu. Na watu wana maswali mengi kwa sababu we know who is William Ruto.
The President of Kenya.
President of Kenya William Samoei Ruto.
The fifth.
Alipochukua uongozi awamu ya kwanza 2022, saa hii ni 2025 tukielekea 2027. The first 2 years alijua tunafaa kuwa na barabara. Lakini yeye alianzisha barabara ya kwenda Eldoro, ile ya muhimu kwake, na barabara nyingine ya kwenda Jipe ambayo ni ya muhimu kwake.
Lakini barabara zile si watu wa Taveta wote watatumia, watanufaika na zenyewe.
Kama barabara ya kwenda Eldoro ni ya muhimu, anapenda Taveta, azungushe hiyo barabara itokee Kitobo ije itoke tena hapa.
Itokee tena hapa town.
Itokee KMTC. Hiyo tutajua kabisa anajenga barabara ambayo ana malengo nayo kwa mwananchi. Lakini ile barabara kama inaenda kule Eldoro izunguke ikatokee Mwakine inaenda kwa shamba yake. Ndio watu watatumia, lakini angeweza kuiweka juu ya hewa, atumiage peke yake, I believe anaweza weka.
Lakini wacha
amejenga na malengo makubwa sana kwake kwanza. His interest. Ile barabara iko na personal interest.